Haliyapemba miji ishafifia jamani, si Wete Chake wala Mkoani, miji haipo kama zamani. Kwa nini hili lenu jiulizeni? Na ndio maana uko nyuma wa Pemba hatakuwa na imani na serikali iliyokuwepo madarakani, tukionekana wabishi kama Al-Qaeda na Osama kwa Bushi au Palestina Hamas kwa Israeli. Huu wangu ndiyo kweli. Hasi yetu nani ni cha thamani jamani? Miaka yote Pemba haijengwi, huo uwanja ndege nao kwa nje unapori, hakuna kilichozidi na stendi ya gari. Hizo barabara nazo zina shimo pima, wazani nkisima. Ukweli barabara huwezi jua mjini, ila porini barabara ya gari weza kugwa kwa tope. Hawantia dongo jekundu la kufinyangia vyungu, ila siku wakubwa kitaka kuja huku watakughasi kwa wasiwasi. Utaona migari mbeba kifusi na kokoto, washatuona sietu watoto. Kazi za Mpemba Pemba nkubahatisha, lazima hameve Pemba kwenda zinga maisha. Hii yasikitisha. Kimaisha tunauawa. Mpemba aliyeko Pemba kichenji noti 10,000 ujue kanletewa ndugu ya aliyeko nje ya Pemba. Duka la Mpemba Pemba laweza shida kwa mkopo, alokopesha watu madeni, watu wote taabani, hakuna milikie tambuni. Benki nazo kwa sasa hazina kazi, hakuna pata pesa kuweka zaidi ya matumizi. Mfanyakazi wa benki anakea kaa kisu kwa kulima, mfanyakazi ndo zaidi mkulima, tena bila ya ujima alima kiama. Alhaji nashikwa ni huruma tangu kimya sasa, nasema kosa lipi la Mpemba? Mwamona vipi Mpemba? Afanye nini Mpemba? Ni mkorofi Mpemba? Kanzuba Mpemba? Makamu wa rais ni Mpemba, mbona haigeuki haliyapemba?
Hali ya hasira na Pemba wallahi inasikitisha, na habana jua lini hali yaweza mabadilika. Jukumu ya serikali yeye maeleze, na ninyi matajiri maende maegeze. Hali ya hasira na Pemba wallahi inasikitisha, na habana jua lini hali yaweza mabadilika. Jukumu ya serikali yeye maeleze, na ninyi matajiri maende maegeze.
Nitakeleza kwa wazi zaidi juu ya hili. Hata kama tambiwa ewe yewe yewe, ila fikiri au wazingote sina serikali, si kwanza sikizani, kwani mie na ubiri. Sometime Pemba hali si shwari, ayo maisha yachosha. Kazi zetu kwa kwetu ni uvuvi na ukulima. Usije sikia ukulima ukadhani ndio kulima. Uwa wa ukulima sehemu zenyewe hatuna, siesi kama wenzetu wa Zimbabwe wanavyolima. Swalima chini kwa kula, zao la biashara lijuu na zao kubwa twategemea karafuu. Wenenda kachume, ila kuna siku utakugwa toka juu ya nkarafu, uvunjike mkono, mbavu au mguu. Serikali haikujali weye, watakacho wao mazao tu. Hicho nsemacho Alhaji ni ukweli tu. Wasema.